Tabia muhimu ili uweze kufikia malengo. Tabia ya kwanza ni kuishi kwa malengo. Ili uweze kufikia malengo, hakikisha unayo malengo ambayo umeandika na yanakuwa kama mwongozo wa maisha yako. Malengo yatakusaidia kuwa na shabaha, yani focus. Siku zote ukijua unakoenda hauwezi kupotea njia, kwa sababu unakoenda kutakupa mwongozo wa upitie wapi. Zaidi ni kwamba lengo ni shabaha, kwa sababu ukiwa na shabaha sahihi utajua ni nini unachokifanya kuliko ukakosa lengo na usijue ni nini unachokifanya. Merikebu huwa inaelekea uelekeo anaoazimia nahodha. Yaani wewe ndio unayetakiwa kuongoza maisha, lakini maisha yako yanatakiwa yaongozwe na lengo ambalo unalitaka kwenye maisha, unatamani kulifikia, unatamani kulitimiza. Kuwa na mwendelezo ni jambo muhimu hapo kwa mtu ambaye anaishi kwa malengo. Unajua watu wengi huwa wanaanza lakini wanaishia njiani. Ni heri kuwa na mwendelezo. Kuamka mapema iwe tabia yako, kadhalika kuchelewa kulala iwe tabia yako. Wakati mwingine watu huchelewa kulala na huwahi kuamka si kwa sababu labda wanapenda, ila kwa sababu lengo linawapelekesha. Lile lengo linakufanya ukose usingizi, lile lengo linakufanya uwe na nidhamu ya kuchelewa kufunga duka au kufungua biashara. Wanasema siku zote ukiona mtu anafanya biashara kwa mazoea, kuna mawili: either amezoea biashara au amejiona ameridhika kimafanikio. Kama unalo lengo litakupa nidhamu, lazima uhakikishe kuwa unawahi kwenye kazi yako na unafanya kwa bidii bila kuchoka mpaka nyakati za jioni, kwa sababu lengo unalo na unaishi nalo na linakupa mwendelezo. Unajua bila lengo utaendesha biashara yako kimazoea. Lakini kitu kingine muhimu ni kuwa kama ambavyo kwenye mpira kuna kitu kinaitwa goal, kadhalika kwenye maisha kuna kitu kinaitwa lengo. Pale kuna mtu ambaye anaitwa goalkeeper. Yeye kazi yake ni kuhakikisha analinda goli, watu wengine wasipige mashuti yakaingia golini wakafanikiwa kupata goli. Kwa maana ya kwamba hakikisha unalinda lengo lako, kama ambavyo wapo watu wanapambana kwenye malengo yao. Sasa iko hivi, maisha ni kama mashindano. Life is the race. Compete or die. Maisha ni mashindano. Shindana au ufe. Kwa kadiri unavyoshindana ndivyo utajua kuwa kila mtu anapambania lengo lake. Utakavyoshindwa kulilinda lengo lako ndivyo mafanikio ya mtu mwingine kwenye lengo lake. Kwa hiyo wewe kama goalkeeper utakavyoshindwa kulilinda goli lako, watu wengine watapitisha magoli yao. Kwa hiyo ukishindwa kulilinda lengo lako, watu wengine watafanikiwa kwenye malengo yao. Ndivyo ilivyo, na hicho ni kitu kirahisi sana kwenye maisha. Hakikisha unalinda hilo lengo ambalo unaishi nalo. Tabia ya pili muhimu ambayo unatakiwa kuwa nayo ili uweze kufikia mafanikio ni uthubutu na bidii. Risk taking ni kuamua kuanza. Chukua hatua moja, chukua hatua nyingine, anza kufanya kile kitu ambacho umekiandika kama lengo lako au umekiweka kama kipaumbele chako cha kukitimiza. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kukutana na fursa nyingi nyingi nyingi, kwa sababu unapochukua hatua moja kuna vitu vinaambatana au kuna fursa zinazoambatana na wewe kuchukua hatua ya kwanza. Unavyoogopa ndivyo ambavyo unajinyima kufikia mafanikio yako. Kuna mtu alithubutu akafanya kitu, ndivyo ambavyo milango ikafunguka zaidi, watu wakajua, kumbe yule dada ndiye ambaye anauza juisi. Kwa hiyo hata kukitokea sherehe, yeye ndiye mtu wa kwanza kutafutwa kwa sababu anauza juisi. Ulicho nacho ni kitabaki kuwa cha kwako mpaka utakapokitoa, na ukithubutu kwa kuchukua hatua ya kwanza, hiyo itakupeleka mbali zaidi. Lakini nimesema kitu kinaitwa bidii. Mtu mwenye bidii siku zote kwenye maisha yake anavutia mafanikio. Bidii ni kitu ambacho kinavutia mafanikio. Wazungu wanasema hard work pays off. Hakikisha unawekeza bidii kwenye jambo lako lolote lile. Kama ni lengo lako, hakikisha unawekeza bidii, kwa sababu mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyo hataketishwa na watu wasiokuwa na maana, ataketi na watu wa maana, ataketi na watu wenye vyeo. Waheshimiwa wanamtaka mtu kama huyo, na ndiye mtu atakayeketi naye. Kwa hiyo hakikisha unawekeza bidii. Kumbuka nimesema chukua hatua, maana yake thubutu, lakini pia uwe na bidii. Usiwe mtu wa kuangalia upepo ili upande, hutafanikiwa. Ingia, mengine hayo tunamwachia Mungu kwa sababu yeye ndiye anayeyafanikisha maisha yetu. Jambo la tatu ni kutambua nyakati. Tabia ya tatu muhimu ili uweze kufikia malengo ni kutambua nyakati. Kwenye maisha iko hivi, kila jambo lina majira yake na wakati upo kwa ajili ya kusudi. Kuna wakati ambao unatakiwa ujue kuwa upo kwa kusudi maalum na umefunganishwa hapo. Unapokuwa mtoto mdogo ni sawa tu na asubuhi. Maana yake kwenye umri wa udogo kutoka 0 labda mpaka 25, tuassume ni asubuhi. Ni asubuhi na mapema, wakati watu wana nguvu, wanaenda kufanya kazi zao kabla jua halijawaka sana. Ni wakati ambapo watu wanarusha mbegu wakitarajia mavuno wakati wa jioni. Sasa hakikisha huu wakati wa asubuhi unawekeza, kwa sababu mchana itakapokuwa jua kali na haukufanikiwa kupanda miti asubuhi, utakosa mahali pa kuponea, na jioni ikifika imenyauka, ndipo utajua kuwa maisha ni hasara endapo hawajawekeza asubuhi. Kwa hiyo tambua nyakati, wakati wa kujaribu, jaribu sana, jaribu vitu vingi. Hakikisha kuwa unatafuta passion yako iko wapi, wewe unapenda nini, ili uweze kujua hilo ni kwa kufanya hiki, kufanya kile, kufanya kile. Mwisho wa siku unajua mimi ni wa hivi, na ukiipata hiyo basi wekeza nguvu na bidii. Usiache kujaribu. Kuna wakati wa kutupa mawe, tupa mawe, na kuna wakati wa kukusanya. Lakini pia kuna wakati wa kukumbatia, usikumbatie ambao sio wakati wake. Wakati wa kutokukumbatia unatakiwa ujue. Kadhalika maisha, tunasema muda ni fursa ambayo kila mtu huwa anapewa. Hakikisha unautumia muda wako vizuri, hakikisha fursa yoyote inayotokea mbele yako unaitumia vizuri, kwa sababu fursa haitakwambia muda, itakuja bila kukugongea hodi. Wakati huo huo itendee kazi, lakini fursa nzuri ni ile inayokutana na maandalizi. Kwa lazima utoke kule mwanzo uwe na lengo. Kama lengo lako ni kuweka akiba labda kwa mwaka, uhakikishe umefikia kiwango fulani cha fedha. Anza wakati huo huo, anza, hakikisha unaweka akiba. Thubutu na ongeza bidii kwenye kazi zako ili uwe na mapato mengi, uweke akiba. Na wakati ambapo utakuwa na akiba nyingi, ndipo utajua kwamba wakati wenyewe huo akiba inatumikaje. Kuna muda mtu anakufuata anasema, bwana, nina kiwanja nakiuza milioni 2, na wewe kwenye akiba zako uko vizuri, kiwanja ambacho kilitakiwa kiuzwe milioni 10. Sasa wewe unabahatika kununua kiwanja kwa milioni 2 badala ya milioni 10. Watu wengine watasema aisee, amebahatika kiwanja kikubwa lakini kwa bei ndogo. Hujabahatika. Bahati ni fursa iliyokutana na maandalizi. Yule anayetambua nyakati hujua yampasayo. Wakati mwingine kwenye nchi ya Misri, Yusufu na Farao waliweka chakula kingi sana, kwa sababu kuna nyakati zilitokea ambapo hakukuwa chakula kabisa kwenye nchi na mvua haikunyesha hiyo miaka 7. Lakini kwa sababu kilikuwepo chakula ghalani, waliweza kuishi na wakawa matajiri sana. Kwenye maisha tambua nyakati. Wakati wa kupata ni wakati wa kutunza, wakati wa kuweka akiba na wakati wa kuwekeza, ili wakati utakapokosa uvitumie kwa manufaa. Jambo la nne au tabia ya nne ni kupenda hekima. Hakikisha wewe ni mtu unayependa hekima. Hekima unaweza ukaipata kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kupitia kuwa na ushirika na watu sahihi. Watu sahihi ni muhimu sana kuwa nao. Kuna watu wanahitajika kwenye maisha yako wakushike mkono kukuvusha. Sasa mwenye hekima anasema chuma hunoa chuma, kadhalika mtu aonaovyo uso wa rafiki yake. Ukiwa ni rafiki wa mpumbavu utaumia, ukiwa ni rafiki wa mwelevu utafurahia. Maisha hayana tafsiri, Lakini tafsiri ya maisha unaipata kwenye mchakato wa siku kwa siku. Sasa ili uweze kuwa na tafsiri nzuri ya maisha, kaa na watu sahihi wenye mawazo chanya watakaoongeza thamani kwenye maisha yako, na hiyo itakusaidia wewe kuongeza thamani kwenye maisha yako. Enenda na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Lakini kumbuka kuwa hekima ni matokeo. Ili uweze kufikia kuwa na hekima, lazima uwe na taarifa nyingi, information. Lazima hizo taarifa ziongezwe, zikiwa nyingi tunapata maarifa. Hayo maarifa yakiwa mengi tunakuwa na uzoefu, lakini pia tunapanua kitu kinaitwa ufahamu, na ufahamu unakupeleka wewe kwenye hekima. Kwa hiyo hekima ni mchakato mrefu sana. Ili uweze kufikia kuwa mtu mwenye hekima lazima uwe na taarifa nyingi. Sasa ndipo kunakuja umuhimu wa kujifunza. Penda kujifunza, penda kusoma, penda kusikiliza mafundisho, penda kwenda kwenye semina. Hiyo itakusaidia wewe kuwa na maarifa mengi, na hayo maarifa sasa yatakupanulia ufahamu. Utajua ujibu nini, utajua ufanye nini, utajua utende vipi, kwa sababu hekima inakusaidia kufanya maamuzi na kuweza kuishi katika jamii yako kwa usawa. Hakikisha hiyo tabia inakuwa ya kwako. Soma vitabu, sikiliza mafundisho, hakikisha unahudhuria semina, kwa sababu mafanikio yanakuja kwa wewe kujiimarisha kitabia. Lakini tabia ya tano ni muhimu, inasema kujali afya. Unajua afya bwana ni kitu muhimu sana. Ziko afya mbili muhimu. Ziko afya mbili muhimu. Afya ya kwanza ni afya ya roho, afya ya pili ni afya ya mwili. Roho ni kitu cha kwanza kufanikiwa, ndipo mwili ufuate. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Fanikiwa rohoni, mwilini utafanikiwa. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Mungu yeye ndiye ana majibu ya maisha yako na ana njia ya kukuongoza, kwa sababu haujajiumba mwenyewe. Kama unaamini uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, basi Mungu ndo anayo picha kamili ya maisha yako, ya namna yako ya kuenenda duniani. Kwa hiyo hakikisha afya yako ya kiroho imeimarika, una ushirika mzuri, kwa sababu kama ukianza toka tabia ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, utagundua kuwa hizo tabia zinakufanya wewe uende kuwa juu. Unapoinuka kwenda kuwa top, lazima uwe na uhusiano mzuri na Mungu, ili huo uhusiano ukusaidie wewe kuto kuwatumia watu wa Mungu vibaya, ili usije ukaharibu kizazi, na badala yake uwe bora na uhakikishe kuwa kizazi kinanufaika kwa sababu yako. Afya ya mwili ni muhimu sana ndugu yangu. Jambo la muhimu kulizingatia ni kuwa kuna afya ya akili. Hiyo afya unaitengeneza kwa kuwa na mazingira ambayo hayatakupa stress, hayatakupa sonona. Hakikisha unafanya vitu ambavyo ni vya maana. Usiendekeze ujinga ambao unajua huu kesho utakuletea madhara. Kuwa mtu wa usafi, usile vyakula bila mpangilio. Eat consciously. Jua unakula hiki kwa sababu gani na kwa nini ule. Lazima ni muhimu sana ujue. Jua kwa nini unafanya kile unachokifanya. Hiyo itakusaidia, lakini fanya mazoezi. Hakikisha kuwa mwili wako uko stable. Unakuta kijana mdogo kwa sababu ameendekeza vitu visivyo na maana na hawezi kufanya mazoezi, tabia za kimaskini hizo. Hata kama una vihela kidogo, lakini hizo ni tabia za kimaskini, kwa sababu kujali afya ni kitu muhimu sana. Na mimi siku zote nitakuombea uweze kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa, na ukifanikiwa usisahau kuwa afya inahitaji kufanikiwa pia. Magonjwa ni mengi sana, visukari vingi kwenye umri mdogo. Hakikisha unatunza afya yako, na hiyo ni tabia muhimu sana ili uweze kufikia mafanikio. Tabia ya kwanza ni kuishi kwa malengo ili uweze kutimiza malengo. Tabia ya pili ni uthubutu na bidii. Tabia ya tatu ni kutambua nyakati. Tabia ya nne, kupenda hekima. Tabia ya tano, kujali afya. Mimi ni Majaliwa Padi, YouTube channel, subscribe, comment, share. Usisahau kuambia rafiki zako haya mambo mazuri ambayo umeyapata. Mimi ninasema uongozi ni uhai, uongozi ni maisha, na kwa Kiingereza leadership is life. I live leadership. Thank you for listening. Asante sana.